Siku moja tu baada ya viongozi wa ODM kutoa madai kuwa Jubilee na tume ya IEBC imepanga njama ya kuhitilafiana na uchaguzi mdogo wa Kibra unaotarajiwa kufanyika mnamo tarehe 7 mwezi ujao. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amekanusha madai hayo kwenye kikao kilichofanyika leo asubuhi katika makao makuu ya IEBC baada ya viongozi wa chama cha ODM kufika pale. Viongozi wa ODM walidai makamishna wawili wa IEBC wanakutana na wanajubilee kupanga njama ya kumpa ushindi mwaniaji wa Jubilee McDonald Mariga. Na sasa Chebukati anataka ODM kuwasilisha ushahidi ili uchunguzi kufanywa.
I believe the party has said they're going to write to us. So when we receive the complaint, we shall address the issues.
And the commission has asked us to provide information, which we are going to do. So there's really nothing we are doing under the table. Everything is above the table.
Hata hivyo, kiranja wa wachache katika bunge Junet Mohamed aliyeibua madai hayo hakuhudhuria mkao huo. Chebukati akisisitiza uchaguzi huo utakuwa huru na haki.
Assign an investigator from the commission to Kibra to follow up allegations of any malpractice and report accordingly.
We can only be satisfied when we see the outcome. We have just told IEBC to make sure that the process is credible.
Kuhusu sajili ya wapiga kura itakayotumika, Chebukati anasema itaweka wazi ifikiapo tarehe 18 mwezi huu, suala lililoridhiwa na wana ODM na baada ya kuwakabidhi sajili ya mwaka 2017. Kampuni ya De La Rue itachapisha karatasi zitakazotumika kwenye uchaguzi huo. Chebukati akisema hatua hiyo itaokoa asilimia 78 ya gharama ya kuchapisha karatasi hizo nje ya nchi. Kadhalika, matokeo ya uchaguzi huo hayatapeperusha moja kwa moja kutoka vituoni walivyotaka wana ODM. Chebukati akisema sheria inaruhusu tu matokeo ya urais kupeperusha kwa mfumo huo. Angela Cheror, K24, Samoja.